Hii ni aina ya mechi ambayo kama Yanga hawezi kwenda robo fainali popote pale, mimi siwezi kumgusa Ramovic popote pale, mapema kabisa.
Hiyo umeiweka mapema kabisa.
Na tangu amefungwa mechi ile na Hilal, mimi sijamlaumu Ramovic sehemu yoyote, na hata hapa naiweka mapema kwamba kama Yanga akishindwa kwenda robo fainali, hakuna popote mimi nitamlaumu Ramovic, kwa sababu ni ukweli kwa namna ambavyo timu inavyocheza sijamuona kocha kwenye timu, si ndio? Kwamba huyu kocha ni kocha wa aina gani na anataka nini.
Yaani hujamuona kocha kwenye timu hata igusa achia twende kwao bado haioni kama ni Ramovic.
Kwani ipo?
Shehe, gusa achia twende kwao, hiyo ni kauli mbiu ya Ali, sio falsafa ya kocha.
Jinsi timu inavyocheza, yani huoni kwamba Ramovic.
Hatua robo fainali. Hiyo sio mechi yenye option nyingi. Option iliyokuwa mezani kwa Young Africans ni kushinda na tutakwenda kupambana ili tushinde inshallah. Tumeongeza wachezaji wawili kwenye dirisha dogo la usajili. Tumemuongeza Israel Patrick Mwenda, tumemuongeza Jonathan Ducapel Ikanga Lombo, tumemuongeza pia Israel Patrick Mwenda. Kama mwalimu akiona ameingia kwenye mfumo wake, taratibu zinamruhusu kucheza mechi ya Jumamosi, lakini Ikangalombo taratibu hazimruhusu. Kwa nini? Kwa sababu mashindano haya hayataki mchezaji mmoja kwenye msimu mmoja kucheza timu mbili mashindano ya CAF. Ikangalombo alicheza na AS Vita kwenye hatua ya awali, maana yake kanuni haimruhusu kutumika siku ya Jumamosi. Sisi bana hatuna pressure yoyote, kwa sababu tumeshaishi kwenye hizi pressure kwa muda kidogo, kwa hiyo hakuna tunalohofia kwenye vifua vyetu. Tunachokisisitiza ni umakini usipotee. Unajua kuwa na kutokuwa na hofu hakumaanishi usiwe makini. Kwa hiyo umakini wetu bakie pale pale, tuje tupambane, tujitoe, tupate matokeo mazuri. Kama ni mwana Yanga tiketi huna mpaka sasa hivi, maana yake wewe ndio sio mwenzetu kwenye mapambano ya siku ya Jumamosi. Na hii sio tabia ya mwana Yanga kweli. Mwana Yanga kweli Jumamosi atakuwepo Benjamin Mkapa hapa kuhakikisha anaipeleka timu yake hatua ya robo fainali. Kwa naamini na so far mwitikio wa tiketi unakwenda vizuri. Naamini kabisa kwamba tutakuja kuujaza uwanja wa kishindo na mashabiki wetu watashangilia, watamotivate wachezaji na tutapata matokeo mazuri mwisho wa siku. Tumshukuru sana Ghalib Said Mohamed GSM kuhakikisha Yanga haina hizo stress, haina hizo stress za kufika kwenye mechi tutafute wapi tutapata hela ya bonus. Mechi hii ya kuqualify kwenda robo finali ameweka bonus mara mbili ya aliyoweka kwenye mechi ya TP Mazembe.
Haya, tumemsikia Ali Shabani Kamwe kwa kile ambacho amekizungumza kuelekea katika mechi yao ya hiyo kesho dhidi ya MC Alger.
Na amemalizia hapo akisema kwamba bonus ya mechi yao hii ya MC Alger kesho ni mara mbili ya ile ya TP Mazembe ambayo ilipigwa kwa Mkapa. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba namna ambavyo wanaitazama ama wanautazama mchezo wenyewe wa kesho. Lakini Abisai Steven Junior, Ali Kamwe anasema hata kama itabidi kumwaga damu, damu imwagike. Huwa kuna ule msemo anasema tunakwenda kupambana kwa jasho na damu. Sasa maana yake hii ni vita, vita ya kwenda robo fainali. Hakuna namna, kauli nyingine ya kupoza poza hakuna, yani hata kama damu itamwagika wacha imwagike tu.
Kauli ngumu sasa, sijajua nataka niichambue. Mimi naomba niiruke hiyo kauli.
Unairukaje?
Ndio maana basi nimekupa wewe, alafu ndio maana mimi nimeanza kwa wepesi, nimekwambia kuna kauli huwa inasemwa tunamwaga jasho na damu.
Nakati pasi iko kwako.
Sasa yeye aliyezungumza yule alikuwa na maana anayoijua yeye. Sasa na sisi ukituambia tunakuwa na maana tunayojua sisi.
Kama anasema kama ikihitajika damu.
Kama ikihitajika damu.
Ya nani sasa? Ya mtu au ya kiumbe hai chochote?
Si kwenye mpira unajua mnaweza mkagongana damu ikamwagika, yani mjitume tu yani uwanjani na vitu kama hivyo hapo.
Hapa. Brother, mimi naomba hiyo pasi niachie.
Yaani inapobidi damu kumwagika imwagike. Kwani damu huwa zinamwagikaga wapi na wapi?
Pointi tatu zipatikane.
Labda tuanzie hapo. Tukishajua hapo naona ndo tunaweza tukapata jibu.
Mtume.
Bana. Yaani kwa ufupi alikuwa anamaanisha ni mechi ambayo anahitaji kujitoa sana.
Bas.
Yaani kwa ufupi ndio hivyo. Yaani kujitoa kweli kweli.
Umeipozesha uongo. Ehe, serikali.
Walikuwa wanahitaji kujitoa kweli kweli.
Ndio.
Kwa hiyo wanapaswa kujitoa, hiyo ndio tafsiri. Na mimi nilisema jana nilikuwa nazungumza sehemu kwamba sio ni mechi ambayo ina nafasi kubwa sana ya mbinu za coach na nini. Of course mpira huwezi kucheza bila mbinu. Emphasize, yani msisitizo au kile kitu kikubwa kinachotakiwa kioneshe mstari wa tofauti kwenye mchezo. Najua Yanga watafanya pressing kwa kiwango chao, najua watataka transition, najua watataka set play, hizo zinakuwepo. Lakini nachokiona Ni ile namna wachezaji ambavyo wanajizatiti kwenda kwenye mechi, kwamba kila mchezaji afumbe macho, anawaza kwamba mimi leo ndo naenda kucheza mechi yangu hii ya mwisho ya makundi, natakiwa nitoe kile ninachoweza kutoa. Yani bila mpira nafukuza, nikiwa na mpira nacheza kwa energy, sikati tamaa, focus yangu ipo kwenye goli. Hiko ndo ninachokiona kina nafasi kubwa zaidi, kwa sababu bila kujitoa hivyo unaweza kuwa outplayed na opponent, kwa sababu hii ni mechi ambayo Yanga atahitaji kuna muda kuwa watumwa. Wale MC Alger wanataka alama moja, kuna muda waki control mechi wanataka kupoteza muda, kufidia matokeo ya upande wao. Ni mechi ambayo wanatakiwa kuwa na concentration ya hali ya juu, hali ya juu kabisa. Kwa hiyo naifananisha na mechi kama ile ya CR Belouizdad ya msimu uliopita ambao walishinda goli 4 wakaqualify robo finali. Naifananisha kama mechi ya away ya Yanga na Club Africain, kwamba walikuwa na option moja tu kushinda, tena ilikuwa away na waliingia kabisa yani mapambanoni. Walikuwa away, walicontrol mechi, walicheza mambo mengi kwa usahihi mpaka wakafunga goli. Ndio naifananisha na hii mechi. Kwa hiyo sioni kama ni mbinu kwa eneo kubwa sana, sababu na wao pia MC Alger watakuwa wanakuja kutaka kuamua mechi ichezweje. Yaani Yanga wanakuja very strong, pressing high, wao wataweka block kuchelewesha Yanga usipate goli. Wakipata mpira watakimbia, wakikosa wanarudi tena kukaba. Kwa hiyo hiyo naona mechi itakuwa hivyo. Kwa hiyo nani ana uhitaji zaidi? Naona Yanga ndio atakuwa na push. Kwa hiyo sasa hapo kuna hatari. Ukishindwa kuconcentrate vizuri, so the way ambavyo una push utakuwa unampa mtu nafasi ya kushambulia kwa kushtukiza. Kwa hiyo wachezaji wanavyojitoa vile naona, na mimi huwa nasemaga nikishaona mechi za hivi alafu nikiangalia wachezaji wa Yanga wale ambao wako kwenye form, Khalid Aucho haitaki mechi alituonyesha dhidi ya Mazembe, dhidi ya Omdurman. Stephane Aziz amue leo mimi ni kushuti kwenda mbele, Pacome amue kuchukua mpira, kulazimisha kupita defenders, Dube amue kukaa kwenye mstari, awe na usahihi wa kufunga, Mzize put your energy, naona wanakuwa na nafasi sana.
Yanga Afrika ni kweli hawana pressure kama ambavyo Ali Kamwe amesema, kwa sababu tunaamini hii ni mechi ambayo kila mmoja anatamani kupata hiyo nafasi ya kufuzu katika hatua ya robo fainali. Kweli wanaingia hawana pressure, yani kwamba hawahofii kabisa. Asemaje?
Sina hakika.
Ndio wamesema hivyo kwa namna ambavyo unawajua Yanga Afrika, hiyo pressure hawana.
Kwa sababu unajua mtu anaweza kuambia sina pressure lakini
ndani ya moyo anayo.
So unajua zile. Bwana mimi bana, wewe kwani mimi unanionaje?
Kumbe hapo moyoni roho
Yani hivi yani Sio, umeelewa?
inadunda.
Yes, kwa hiyo sijajua wao wenyewe, lakini ni mechi ambayo ina pressure. Umeelewa? Ni mechi ambayo ina pressure na nafikiri hii pressure ndo inaweza ikasukuma zaidi. Kwa sababu mwisho wa siku ambacho nakiamini, ambaye atashinda hii mechi ni yule ambaye amehitaji zaidi mechi. Yaani ni nani atahitaji zaidi kushinda hii mechi. Nimesikiliza maelezo ya Kachero. It's like anatamani Yanga waende wao ndo wawe wanaitamani zaidi mechi. Wawe ndo wanahitaji zaidi mechi. Si ndio? Lakini kwa mazingira ya msimamo ulivyo. Kwa mazingira ya msimamo ulivyo kwenye makaratasi, kila mtu ana uhitaji mkubwa sana na hii mechi, kwa sababu ni mechi ambayo Yanga wanahitaji kushinda, MC Alger wanahitaji kuepuka kufungwa hii mechi.
Ndio.
Yaani wakiepuka kufungwa tu hii mechi MC Alger wana qualify kwa ajili ya robo finali. Young Africans wakishinda wanakwenda kwenye robo finali. So umeelewa? Kwa hiyo ni mechi ambayo itakuwa na mahitaji hayo. Na Kachero amesema tena pale kwamba inawezekana ni mechi ambayo isihitaji mbinu sana. Si ndio? Na mimi naungana naye kwamba sometimes unajua mbinu ni overrated. Yaani wakati mwingine tukizungumza mbinu hapa ni kama mbinu ndo kila kitu ili uweze kushinda mechi ya mpira wa miguu. Lakini kuna vitu vya msingi kwanza vinapaswa kufanyika kwa usahihi. Si ndio? Kabla kuja kwenye mbinu za walimu wote wawili. Ndio ile sasa, nani anahitaji kushinda hii mechi zaidi? Nani atashinda mapambano yake mengi zaidi kiwanjani? 50-50. Second balls. Nani atakuwa na matumizi sahihi ya mpira? Umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo mechi iko kwenye mazingira hayo.
Sawa, tunarejea. Na Mkalabui pia.
Nilikuwa najua Mkalabwasi. Sasa kuna Mkalabwizi.
Vijana.
Eti vijana.
Au Mkalawa.
Mbona yote yanaenda?
Yote nakaribisha mimi.
Mkalabwa.
Kwenye
Mkalawa. Alafu mkala bwizi.
Mwizi.
Ukabwizi.
Mkalabwizi bwana, kwenye mechi za namna hii nimeona Yanga wanatangaza kwamba bonus itakuwa mara mbili ya bonus ambayo walicheza dhidi ya TP Mazembe na kupata ushindi. Hiyo inaonyesha kwamba bila bonus wachezaji hawaendi. Ama inakuwaje?
Wana maana kwa sababu kwenye mchezo Yanga wanaweza kufanya kama abiria wa daladala da. Unakimbilia kwenye basi, siti una uhakika wa kupata. Kwa nini? Aina ya mchezo, ugumu uliopo, vile walivyo MC Alger na namna ambavyo walicheza mechi ya kwanza, Yanga wanahitajika nguvu ya ziada kuliko tunavyotafsiri matokeo waliyopata siku za hivi karibuni. Sasa nguvu zinatoka wapi? Nguvu zinatoka kwa sababu ya ugumu wa mechi, ndio ambao unapelekea kuweka bonus mara mbili. Lakini nguvu zinatoka wapi? Nafasi kwao Yanga lazima weke bonus mara mbili. Wao wanataka matokeo tu, hakuna kitu kingine. Iwe goli 1, 6, 7 ni matokeo. Lakini unataka matokeo kwenye timu ya namna gani? Na yenyewe ikitaka nini? MC Alger wao nao wanataka matokeo, japo wao yapo katika sura mbili, ambapo kila mmoja anafahamu sare inawasaidia, ushindi unawabeba zaidi. Sasa huu mchezo ugumu unakuja aina ya timu zinazokutana na wachezaji waliopo kwenye hizo timu kuliko rekodi ya timu kucheza nyumbani. Ndio maana unaweza ukaona nguvu inatumika hivyo. Na mimi mchezo nilikuwa nasema jana na Tunu hapa nikasema Yanga wakileta masihara wanaweza wakatibiwa mapokezi. Yani wanatibiwa mapokezi. Nje ya mambo yote ambayo tunayazungumza ya football kwa Mkapa toki mtu
Ngoja kwanza kutibia mambo mapokezi ndio inakuwa.
ufike kwa dini. Ufike kwa dini.
Yaani hali mbaya.
Hali mbaya unatibiwa mapokezi hapa, ufike kwa dini. Ndicho ambacho nakitazama. Iko serious.
Kwa hiyo wanatakiwa waingie kwa tahadhari.
Kwa tahadhari kubwa kuliko ambavyo. Na utaona pia mathalan kwa tusikia Ali Kamwe anasema, na hata management ya Yanga inajua MC Alger mtindo wao kucheza compact defense, wanakutega kwa kujilinda, na mfano wake ni mechi yao utaona ya kwanza tu. Yanga wali flow sana katikati ya uwanja, wanatoka eneo la kwanza la pili, eneo la mwisho hawaruhusu ukatengeneza hata shot on target. Tafsiri yake ni nini? Hawa wanakutega kwenye kisosi, weka kikombe cha chai juu, ikimwagika iko humo humo. Maana yake waje kwako kwa hesabu maalum. Ndicho ambacho wanakileta kwenye mechi. Sasa lazima hesabu iwe ya hamasa nje na kadhalika, kuangalia kinachokwenda kufanyika. Na haya tunayasema sio vitisho, ndio uhalisia. Hii mechi ngumu mno kwa Yanga kwa mtindo wa kucheza wa MC Alger na tabia za watu wa kaskazini kwenye mechi muhimu, huwa wanaangalia matukio, sio mapambano ya kiwanjani. Hapo ndio panaponipa wasiwasi.
Wasiwasi.
Nimemsikia Ali nafikiri kwa juzi kuelekea kwenye mechi anasema, anawaambia mashabiki na wanachama wa Young Africans kwamba wasisikilize kauli za wachambuzi wanaosema kwamba hii mechi
Inawezekana. Ndio. Mechi ni ngumu.
Imeisha
anasema wanaosema hii mechi imemalizika
Yani kwa Yanga Afrika.
kwa Young African. Umeelewa? Sasa sijajua, lakini kwa sababu nimesikiliza sana wachambuzi wengi mechi wamezungumza kwa precaution.
kwa wepesi, kwa uzito.
No, wamezungumza kwa precaution kubwa, si ndio?
Wachukue tahadhari.
Lakini wao sasa mashabiki na wanachama wa Young Africans ukiwasikiliza wanavyoizungumza hii mechi ni
Imeisha.
Wanaona kama shughuli imeisha.
kama wamesha kwenda robo finali. So nafikiri ile message ya Ali siku ile labda ingekwenda kwa mashabiki na wanachama wa Yanga, sio kwa wachambuzi.
Na sio wachambuzi.
Yani kuwaambia tu jamani, Yanga mpaka akacheze vizuri kwenye hii mechi ndio wanakuwa wamevuka kwenda robo finali. Hii mechi ni ngumu.
Inawezekana hayo yote yanatokea, yanazungumzwa, labda mashabiki wanakuwa na imani hiyo kutokana na ubora pia wa timu yao. Yani kwamba tayari wameshajiwekea mazingira kwamba yani iwe ugenini sisi tunapata matokeo mazuri, iwe nyumbani tunapata matokeo mazuri. Ndio maana wanajiwekea hiyo imani ambayo inaweza ikawasaidia pia kuelekea katika mechi husika na kufanya vizuri pia.
Wao wanajivunia vitu viwili. Cha kwanza wanajivunia historia ya mwaka jana kwamba ishaitoka timu kutoka kanda kaskazini, to be specific Algeria huko huko CR Belouizdad, wakaifunga mabao 4 kwa motisha kubwa sana na soka la ushawishi. Iko wanajivunia kwamba tukijaza uwanja tunaweza kuhamasisha wachezaji wetu wakarudia historia kama mwaka jana, kwa sababu wengi wapo kwenye timu hii. Iko kimoja. Cha pili, wanajivunia fomu yao nzuri ya sasa ukichagizwa na ushindi wa ugenini dhidi ya Al Hilal Omdurman. Kwa hiyo wakiangalia wanaona hizi sababu mbili zinawapa nafasi kubwa za kusonga. Wakati nasema hii mechi ina nafasi kubwa ya wachezaji kujihamasisha, nilichukulia jicho kwamba wao ndio wanaenda kucheza uwanjani, wao ndio wanabeba mpango kazi wa mwalimu, wao ndio wanaenda kufanya matendo. Sasa Wakati wao wanajihamasisha, je, opponent yukoje? Umuhimu wa mchezo tumeufahamu. Zuberi amegusia the way ambavyo sare na waruhusu MC Alger kufuzu au akishinda. Baada ya mwisho MC Alger amekuja Tanzania hapa, alicheza na Yanga 2017. Walifungwa bao 1-0 MC Alger, bao la Thaban Sinkala Kamusoko, fundi wa boli kabisa. Lakini mchezo wa mwisho uliochezwa Disemba 7, Yanga alifungwa 2-0 away kwa MC Alger kule Algeria. Kwenye hili kundi, timu ambayo ina best defense, kwanza sio kwenye hili kundi, kwenye hizi timu 16 zote za michuano ya klabu bingwa Afrika, timu ambayo imeruhusu mabao machache ni MC Alger, Orlando Pirates na Esperance wameruhusu mabao mawili. Ni best defense team kwenye michuano yote, timu zote za klabu bingwa Afrika. Tayari wanatuma salamu kwamba wao ni defense master wazuri. Na haya magoli mawili wamefungwa na mpinzani mmoja anaitwa Al Hilal Omdurman. Mmoja walifungwa kwao Algeria, la pili wakafungwa kule Mauritania. Tena walifungwa kwa style ya kupigiwa mashuti ya mbali, yani pale kwenye ngome upenyi. Ililazimika dakika 5 za mwisho Ibenge muingize Jean Claude Girumugisha ambaye aliingia alifinya wachezaji watatu aka strike kwa mbali. Kwa hiyo hii ni namna ambayo kama unataka kuifunga MC Alger lazima uwe unaweza kushoot outside the box. Sasa Yanga hiyo ni homework yao. Kitu cha pili kwenye uimara wao, mabao manne waliofunga wao wenyewe ni mabao ambayo mawili wamefunga kwa mipira iliyokufa. Moja wamefunga kwa penalty dhidi ya TP Mazembe baada ya kukeep pressure sana, ile penalty ambayo ilikuwa na mjadala. Lakini goli la set play lingine waliwafunga hawa hawa Yanga. Unakumbuka ile Lami alipiga cross baka kukaba mtu vizuri, wakafungwa goli na Abdullah yule beki wa wakati.
Ayubu yule.
Yes. Kwa hiyo goli lao la pili la magoli yao mawili mengine, moja walifunga kwa sababu ya uzembe wa Diarra ambao alitokea bila mahesabu, baya zaidi akawafunga. Lakini goli lao lingine walifunga mechi hiyo ya Al Hilal Omdurman ambao walicross mpira, baya zaidi akafunga tena. Kwa hiyo ukitazama quality ya MC Alger wanapiga tiki kwenye box kwamba wao wana defend vizuri. Hawajaruhusu goli ugenini kwa Mazembe, wameruhusu goli moja ugenini kwa Hilal Omdurman, wanakuja kucheza na Yanga. Kwa hiyo unaona wakiwa ugenini wanapokuwa na mpango, na hapo walikuwa tu hawana ile mechi ya kwamba ukishinda unafuzu, ukidraw, lakini waliweza kuwa na safu bora ya ulinzi. Kwa hiyo wakienda kwa Mkapa siku ya kesho, hiki ndo wanachoniambia. Sasa mechi inakuwa Yanga mtatumia mbinu gani badala ku unlock hiyo defense ya MC Alger.
Okay.
Ukikeep pressure, ukikeep pressure, ukikeep pressure, hii inaweza ikawa mbinu mojawapo.
Sawa.
Lakini hiyo wametuambia wao wanafungwa pia kwa magoli ya mbali. Sasa Yanga hiyo ni homework yao nyingine ya pili.
Kuna
Kuna mtu mmoja amenitumia message wakati huo tunazungumza issue ya mahitaji ya kimbinu kwenye hii mechi, kwamba mbinu inawezekana likawa jambo la baadaye kabisa, si ndio? Kuliko ni vitu vingine. Sasa akawa amenikumbusha, nasema hata mimi nakubaliana na nyie kwenye issue ya mbinu kuja baadaye, kwa sababu after all kwa sasa hasijawasikia mkizungumza ubora wa Ramovic, kwamba tayari mmeshaona mbinu zake ni zipi kwenye hii timu. Kwa hiyo kama mnasema kwamba mbinu zitakuja baadaye, cha kwanza ni wachezaji kutimiza wajibu na majukumu yao kiwanjani, wachezaji kujua umuhimu wa Yanga kwenda kwenye robo fainali, kujua ukubwa wa jezi ambayo wanaivaa, si ndio? Kuheshimu mashabiki na wanachama ambao watakwenda Benjamin Mkapa. Na mimi narudia tena, hii ni aina ya mechi ambayo kama Yanga hawezi kwenda robo fainali, popote pale mimi siwezi kumgusa Ramovic. Popote pale.
Hiyo umeiweka mapema kabisa.
Mapema kabisa. Na tangu amefungwa mechi ile na Hilal, mimi sijamlaumu Ramovic sehemu yoyote. Na hata hapa naiweka mapema kwamba kama Yanga akishindwa kwenda robo fainali, hakuna popote mimi nitamlaumu Ramovic, kwa sababu ni ukweli kwa namna ambavyo timu inavyocheza sijamuona kocha kwenye timu, si ndio? Kwamba huyu kocha ni kocha wa aina gani na anataka nini.
Yaani hujamuona kocha kwenye timu hata igusa achia twende kwao bado haioni kama ni Ramovic.
Kwani ipo?
Shehe, gusa achia twende kwao, hiyo ni kauli mbiu ya Ali. Sio falsafa ya kocha.
Jinsi timu inavyocheza, yani huoni kwamba Ramovic kaibadilisha kwa sababu hiyo gusa achia twende kwao tunaiona sisi.
Sasa timu Shehe, Yanga ukienda kwenye CAF, Yanga wanashika nafasi ya pili kwenye kumiliki mpira. Sasa unajua gusa achia twende kwao. Manake hiyo ni direct. Yaani mnagusa tu kidogo mnakwenda kwa timu pinzani. Hakuna pasi nyingi, lakini hii ni timu namba 2 kwenye kumiliki mpira kwenye CAF Champions League and attack.
Touch. Release.
Kwa hiyo hiyo ni direct football, ndio maana ya gusa achia twende kwao.
Mambo mazito kweli kweli. Asante bwana Wagusa, achia twende kwao.
Tunarudi.
Capital E.